Let's cross over to Voi, where the future of three bright children from a poor family in Sofia village hangs in the balance over lack of fees to join secondary school. The three, a boy and two girls, got 380 marks, 307 and 300 marks respectively. Hezron Kimari with details of this story from Sofia village in Voi.
I got these three siblings stranded outside their house after the landlord locked their door due to 5 months rent arrears of 10,000 shillings. The three are yet to join school.
Alafu nimekaa nao miaka 2, mamao simuoni aje hapa kabisa, watoto wanaishi wenyewe. Kuna kipindi hakunilipa pesa ya nyumba miezi kama minga, alikuwa amechukua rumu hii na nyingine ya juu, ikawa haezi, akatoka akaingia kwa hii. Kwa hivyo yote anamdai 10,000.
Hawa watoto ni watoto wa dadangu. Dadangu niko na mwaka kabla sijamuona, hapatikani. Hata ukimpigia simu anapiga na simu hii, ukipiga mara unaambiwa alikuwa ameomba, yaani hata haeleweki. Na tangu hao watoto wafanye mtihani wamepitia changamoto, ni kama hao watoto wamejilea wenyewe. Hata kufikia last week ilibidi wafungiwe mlango. Hata huyu msichana bado hajapata majibu yake kwa sababu wanadaiwa shuleni.
The three did their 2023 KCPE exams at Mwanyambo Primary School in Voi, scoring 380 points, 307 points and 300 points respectively. But efforts by neighbors to secure any scholarship have been futile.
Shuleni nilitia bidii nikapata alama 380. Baada ya kupata hizo alama nilianza kutafuta mfadhili, kwani nilijua mzazi wangu hana uwezo wa kunipeleka shule. Nilianza kuzunguka huku na huku. Mara ya kwanza nilienda kwa Wings to Fly, wakanichuja. Nikaenda kwa KCB, wakaja paka hapa nyumbani, lakini hawakuweza kutoa msaada wowote. Nikaenda kwa Elimu Foundation, nikawaeleza na wakanipea form nikajaza, lakini hawakurespond.
Kuna shida mingi, ilikuwa saa zingine twalala njaa shuleni. Hata wakati wa lunch tulikuwa tunasaidiwa na walimu kula, hata wakati wa KCPE tulisaidiwa na walimu kula. Nilipata marks 300 na pia tumeng'ang'ana kupata msaada. Mimi niling'ang'ana nikasaini hizo document za elimu scholarship, lakini haikufaulu pia.
Wakati mwingine unakaa tu unaanza kulia, unaanza kujuta, kwa nini nimezaliwa, kwa nini inanitendekea, kwa nini sikuzaliwa kwa ile familia ya kina fulani kwenye wenzako wanasoma. Kama wenzangu sahii karibia wote wenye nilikuwa nimesoma nao darasa la 8, wengi wameenda shuleni. Kwangu imekuwa ni machungu, usingizi sipati.
They have now given up after seeking help from different offices and leaders without much success.
Kupata nafasi tu ya kwenda shule, nitafanya bidii yangu yote na sitamwangusha akinisaidia.
Ndoto yangu ni kusoma ili niwe engineer, lakini kwa saa hii naona imefifia kwa sababu sina mbele wala nyuma.
Kwanza nilikuwa mdogo nilikuwa naonanga watu wengi wanateseka sana, ndo nikawa niko na hiyo ndoto ya kuwa surgeon, lakini sasa hii naona sioni nikiwa surgeon juu maisha yameniendea kinyume.
For now, their house remains locked over 10,000 shillings rent arrears. One denied result for 7,200 fees balance at Mwanyambo Primary School as they wait for any well-wisher to support their secondary school education. Hezron Kimari, KTN News, Voi.